This is dedicated that was down from day one.
To the listeners Welcome on Dala Dala Beat.
Get up, get up, dala dala beat.
Dala Dala Beat ndo kimeshasanuka hivyo.
Tarehe 6 ya mwezi wa 10. It's a beautiful Tuesday, Talk Nice Tuesday.
Yes.
That's what we're going to do.
Welcome to Talk Nice.
Yeah.
Somehow, though si promise kwamba itakuwa that way mpaka show inaisha. Ushasoma.
Tusikuguarantee sana kwamba you're gonna talk nice only.
Okay, let me just talk nice about Waka Flocka Flame ambaye kiukweli kabisa.
It's been a while nimetoka
Yes, right now unajua kwamba yuko busy na familia na nini, kama muziki na yeye kautupa.
Alishatengeneza pesa kibao.
Yes.
So I think bado ni kidogo.
Na alishasema kwamba hata new kids wanaharibu sana ina muziki. Wanasema, you know what, sitaki ni fall kwenye ile category kwamba ni fall kwa sababu ni fall back kwenye music kwa sababu wao wametengeneza aina fulani ya muziki ambao una trend ambao ni easy. Kwa hiyo na mimi nienda kutengeneza that easy music with the easy money. Unanielewa? Sasa
But the kids are still making money.
jamaa amepata, nadhani ilikuwa jana, ame receive honorary doctorate kwa ajili ya philosophy na humanitarians.
Yeah. Is he really a humanitarian?
Yeah. Unajua it doesn't mean necessarily kwamba nifanye stuff yani mbele ya kamera na record nimefanya hivi na hivi na hivi.
Oh, so on the backside kuna vitu anavifanya kwa ajili ya jamii yake.
Maybe unajua some of them wanakuwa na hizi charities, foundations ambazo wanaweka pesa zao.
Foundation. Yeah.
Unaona?
Rosa.
Kuna nyingine ambazo ukiachana na Beyonce na ile Be Good ambayo somehow hatangazi yeye, but wale ambao wanapelekewa sasa ile misaada, wale ndo asante mtu fulani kwa sababu umefanya kitu fulani fulani fulani.
Rosa.
Alafu Rihanna kupitia I think it's Clara, inaitwa Clara something for imekuwa named baada ya marehemu bibi yake. Barbados, wote tunajua kitu gani anachokifanya kipande kile. So kwa
Hivi mambo ikoje? I'm sorry to ask.
Bongo no offense, na kama some of you gonna take it up, I don't care.
Yeah.
Some of the celebrities ambao labda kwenye hii music industry wao wenyewe wanahitaji charity, to be honest.
What do you mean? We see they are making money. Hebu achana na hizo mambo.
Bwana wewe Jimmy, usijifanye kama ufahamu.
Wanatengeneza hela.
Hebu shusha, shusha nani? Shusha, shusha bed.
Yeah.
And I'm serious about this. Jimmy, usione kwa sababu vile mnaenda kwenye hizi nani vijointi vyenu, mnanunua chupa za alcohol, mkishatoka pale mnajiona kwamba you guys made it in life. No, it's not like that.
Mmemaliza.
Unanielewa sijui?
Of course, not like that.
Na kwa sababu wachache sana ambao wamefanikiwa na tunajaribu kuona vile wakishajaribu kurudisha kwa jamii tayari tunapata tuna backlash, wanasema kwamba tunawasema vibaya, ah, kwa nini lazima ufanye mbele ya kamera? Kwa nini inakuwa hivi? Ah, unajisikia kwa nini unanielewa sijui.
Basi sawa, wasifanye mbele ya kamera. Je, watafanya?
Some of them unaona kishakaribia kipindi labda cha sikukuu nini, unaona kabisa wanatembelea na most of the times I think no, tunaamini kwamba that's the time ambao you give back, unaona kwamba wasijione wako peke yao, unaelewa?
Swala ndo hilo. Is it must mpaka iwe sikukuu tu? Au iwe birthday? Yeah. It's something ambacho I do believe itakiwa iwe ni, yani kama you are successful. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Occasionally, yani
Kariakoo, kama umepita sana mitaa ya Kariakoo, kuna matajiri kibao ambao wao almost
yeah, every Friday.
every Friday wanakuwa wanatoa ule mfuko.
Sasa wao wamezoeshwa vile from the get go, wako wadogo wanaiona kutoka kwa wazazi wao.
Umeelewa?
Sisi tumetoka kitaa Jimmy, tumehustle sisi wenyewe.
Sasa wewe kama ndio nisikilize sasa, you can create that to your family and unawatetea achana hizo mambo.
Ndio nina create right now kwa sababu nimeipata right now. No, siwatetei, but it's a reality. Wewe mwenyewe una hang out nao, wana ile system wanao tunaita fake it till you make it. Unaona kabisa mtu ambaye ana stunt hivi, kapiga picha hivi, kafanya hivi, most of the stuff they post kwenye social media is not theirs.
Of course.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo ndio hicho mwisho wa siku akijikusanya kusanya hivi, ndio kipindi cha sikukuu labda akapata show mbili tatu. Kwa wachache ambao wanakubali kufanya hivyo, wanafanya hivyo.
Okay.
Unaona, some of them they can do, yani inawezekana kwamba wanafanya ile for show, lakini kuna wengine ile
Katika mia lakini katika mia tunaweka 8 hivi. Katika mia 8 12 kwa kushika.
Ngoja ngoja kwanza tuanzie, wewe si celeb? Ah, ah, wewe si celeb?
Bana, usinitafutie ubaya na watu.
Ah, ah, wewe umefanya wapi? Eh, wewe umefanya wapi?
Mimi I have my own charity.
Kwa sababu mimi mtaani kwangu, unajua ukisikiza one of my song inakwambia kwamba mi Jimmy wa jamii, uwepo wako jamii inafaidika na nini?
Daladala
Daladala Beat
ndo kimeshasanuka hivyo.